Taarifa ya kusikitisha iliyotufikia ni kwamba mkazi wa kijiji cha Ilabilo wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Stephano Ndagiwe na mtoto wake Alfayo Stephano mwenye umri wa miaka 14 wameuawa na wananchi wa kijiji hicho baada ya kutuhumiwa kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ulemavu Simoni Furaha mwenye umri wa miaka 5. Akizungumza eneo la tukio, mkuu wa wilaya hiyo Kanali Evance Malasa alisema watu hao waliuawa Julai 21 mwaka huu baada ya mtoto Simoni mwenye ulemavu wa miguu na mikono kupotea kwa siku 2 kuanzia Julai 18 hadi Julai 20 akiwa amezikwa jirani na nyumba ya Ndagiwe walipokuwa wakifanya msako wa nyumba kwa nyumba kumtafuta.
Awali watu wengi walikuwa wanafikiria labda familia yenyewe ndio itakuwa inahusika, labda haitaki kukaa na mlemavu, lakini kwa mwelekeo wana kijiji, wananchi wao wanaona kwamba wazazi walitoa ushirikiano mzuri.
Kanali Mlasa amesema baada ya wananchi kumpata mtoto huyo akiwa amezikwa, walimtafuta Ndagiwe ambaye nyumba yake ipo jirani na eneo ulipokutwa mwili wa mtoto huyo na kumuua baada ya kukimbia alivyohojiwa kuhusu uhusiano wa mtoto kupotea na kukutwa kafukiwa karibu na eneo lake.
Kuna uharibifu wa nyumba kwa maana ya kuchoma moto, lakini uharibifu wa shamba kwa maana ya kumchoma ile maiti ya marehemu pale, lakini na ule moto ukaendelea kwa ule msitu, ile shamba lote pale likaungua.
Hata wao walipopata taarifa yanatokea haya walishindwa kwenda kwenye maeneo ya matukio kwa sababu wakihofu kama amefanyiwa hivyo ndugu yao, amefanyiwa hivyo mtoto wa ndugu yao, nyumba yake imechomwa moto, mazao yake yamekatwa. Kwa hiyo yakawatia hofu hata wao kutokea. Kwa hiyo hata unavyoona hapa wamekaa ni wanafamilia, wamekaa kiunyonge, lakini na majirani wa kweli ndio wamewafuata.
Akizungumza na wananchi baada ya kufika eneo la tukio, mkuu wa mkoa wa Kigoma Thobias Andengenye amewataka wananchi wa kijiji hicho kuacha kujichukulia sheria mkononi, badala yake watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola ili vifanye kazi yake ya kuwabaini watuhumiwa wa matukio hayo na kuwafikisha mahakamani.
Hebu turudi, tushikamane, tuwe wamoja, tusaidiane, kwa sababu hicho kitu ndicho kitakachotusaidia. Lakini pia wote kwa pamoja tushirikiane na vyombo vyetu, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kuwabaini, kuwakamata na kuwaumbua watu wote ambao ama wametenda uhalifu au wanapanga kuutenda.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hiyo, hadi sasa tayari watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi wakidaiwa kuhusika na mauaji hayo, huku miili ya marehemu wote watatu ikitarajiwa kuzikwa leo Jumatatu ya Julai 22 mwaka huu.